Rick Media tuko Sabasaba na kikubwa zaidi tumekuja kwenye mabanda ya wasanii na wasanii mbalimbali ambao wao wanafanya biashara zao. Leo hii bana tunapata nafasi ya kugundua hata biashara ambazo wasanii huwa hawazitangazi, kumbe wana biashara zao huko chini ya kapeti. Na moja kati ya wasanii ambao wapo hapa Sabasaba ni Pili. Mambo kutoka KitimTim.
Poa poa. Ndiyo.
Uko poa mama?
Niko poa kabisa.
Sabasaba ndo hii ni mara yako ya kwanza kuleta biashara yako Sabasaba, right?
Yeah, kwa sababu ni mpya na imeanza Sabasaba, imefunguliwa Sabasaba.
Mbona inasemekana kwamba wasanii waga mna biashara zinakuwepo nyuma ya kapeti ila hampendi kuzitangaza? Kwanza nataka nifahamu kwa nini wasanii wengi wanafanya hivi. Unakuta msanii ana biashara fulani lakini anasema hapa kwa sababu biashara ndogo, labda kuidisplay, anaona kama atashusha brand au ni nini?
Hamna, kuna biashara nyingine tunapendaga tuwe front na kuna biashara nyingine hatupendi. Hiyo ni kila mtu anavyopenda. Kuna mtu mwingine hapendi matashtiti mengi. As long as biashara inaenda ni sawa tu, yani it's fine. Lakini mimi hapa nimeona nitangaze kwa sababu ni kitu fulani hivi ambayo nimependa. Sasa kuna nyingine ndio ziko chini ya carpet. Lakini hii hapa nimeona niilete kwa jamii na imeanza tarehe 1 ndo nimeizindua leo, ina siku ya 3. Yeah.
Hauoni kwamba unatengeneza mazingira magumu ya biashara zako zingine kwa sababu huzitangazi? Tayari wewe sasa hivi Pili una brand kubwa. Kuna mtu anaweza kanunua tu hizi korosho kwa sababu tu ya Pili ananunua.
Hiyo ni kweli, lakini kuna vitu vingine, unajua kila kitu kina wakati.
Kwa nini sasa mnaficha?
Kila kitu kina wakati. Labda nataka labda biashara yangu kwanza ifikie sehemu fulani, masharti na vigezo fulani ndo niilete kwa jamii. Unaona? Ndo maana hii hapa imeanza, nimependa nianze nayo. Unaona?
Au mnaogopa juu juu?
Hamna, siogope juu. Unaweza kukuta nauza simenti. Nataka kwanza nichukue tenda kadhaa, niwe na profile kwamba nilishapeleka simenti huku na huku na huku, alafu ndo niilete. Kwa hiyo kila kitu kina wakati.
Experience yako kwenye biashara iko vipi?
Ndo nimeanza kwa hii ya korosho, ninaona nimepokelewa vizuri. Sikuitangaza popote, nilikuja tu hapa nikaweka banda langu hapa nikaanza, lakini watu tokea ile nimepost jamani naishi na hichi, watu wameipokea vizuri, watu wanakuja wananunua. Ni hapa nimeshauza bro, yani nimeuza mpaka yani mpaka nimechoka, lakini bado tunauza yani. Kwa hiyo watu wameipokea vizuri sana na napenda kuwashukuru sana, sikujua. Yeah.
Changamoto ipo kubwa sana kwa wasanii haswa kwenye biashara ndogo ndogo kama hizi za ujasiriamali. Tunaona mtu kama akina Wolper ndo kidogo walianzaga wakaanza kutangaza biashara zao, japokuwa watu wakaona kama vile wamefulia, lakini mwisho wa siku kumbe wako wanatengeneza mazingira ya kupata pesa. Una neno gani kwa wasanii ambao wao wanaona haya kufanya biashara ndogo ndogo kama hizi?
Waendelee tu hivyo hivyo kuwa na akili finyo, kwa sababu ndo hao wasanii ambao watakufa. Ushangaa hata mnaenda kumzika kwake huko kama pango la wanyang'anyi. Msanii yoyote huko ambaye anaona kwamba kuuza kitenge, kuuza korosho, kuuza mapazia ni kwamba umefulia, kuuza vijora sijui umefulia, tunamuangalia tu. Kwa sababu hii kampeni kama ilivyoanza inakufanya kila msanii awe na biashara. Alafu sanaa kuna leo na kesho bro, eh? Kesho kutwa labda tunaweza tukaambiwa movie zote sanaa hebu isimame kwanza, tunajenga nchi. Huna kitu chochote cha kukupa hela ndogo ndogo, inakuwaje? Ndo wa kike wataanza kudanga, wa kiume wataanza kukaba. Kwa hiyo msanii yote ambaye anaona eti kuwa na biashara ndogo ndogo eti ni cheap, yeye ndio yuko cheap alafu hajielewi, alafu tunamuonea huruma.
Bani kutana mtu akaniambia da bwana, kuna manzi mmoja anaitwa Pili mwigizaji yule, unamjua yule? Nikamwambia mnamfahamu. Akamwambia si yule mmoja kati ya wadada ambao wana hela sana hapa mjini, afu low key yani.
Sasa mimi ni kwa mimi sijui kama
Mbona unakimbia sasa low key, lakini gari unayotembelea na inasadikika kwamba unategemea kubadili gari.
yeah, mimi ni chizi magari. Yeah, napenda.
Sasa unatembea gari gani?
Eh?
Unatembelea gari gani?
Sasa hivi nilopaki hapo ni Harrier.
Hare. Inayofuata soon inanunuliwa ni ipi?
Mimi napenda magari makubwa, napenda Jeep.
Jeep. Uigizaji huu
Yeah, uigiza, mimi ni producer, na produce vipindi vya television, na produce comedy content. Kwa hiyo na hela ya uproducer kama mzalishaji, mmiliki wa kipindi, na pia na hela ya uigizaji. Alafu pia ni mjasiriamali.
sije ukasikia yale mambo.
Huwezi ukasikia mambo hayo, huwezi
Oh, wanadanga.
nadangaje.
Safari za Dubai zikaanza.
Dubai nitaenda mwenyewe na naendaga. Sema mimi sio mtu wa kuposti. Kila huko kote mimi naenda. Lakini sio lazima niwaonyeshe ili msifaidike na nini sasa.
Serious?
Kwa mimi nitawaonyesha Kile kitu ninachotaka mimi niwaonyeshe, sio nyie mtake mimi niwaonyeshe nimeenda Dubai, huko kote nimeenda. Kwa hiyo maisha kweli namshukuru Mungu ni mazuri kwa kupitia sanaa hii hapa.
Sanaa hii.
Dange, kwa sababu hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kununua. Mimi naweza kununua mwanaume, lakini mwanaume anaweza kununua mimi. Hana hela ya kunipa. Hana hela.
Asante.
Karibu.